Yako Bwana. Niwe Bwana,
Wewe mwenye uweza,
twakukimbilia wewe Bwana. Niwe Bwana, twakukimbilia wewe Bwana. Niwe Bwana,
mwenye uweza,
twakukimbilia wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kukaribisha wewe ambaye uko katika maeneo haya, lakini kama ambavyo tumeendelea kutangaza tangu jana, mkutano huu ni kwa ajili ya kila mmoja, hata wewe ambaye uko pale nyumbani muda huu maeneo ya karibu, tunakukaribisha ili ukapate kile ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yako. Nichukue nafasi hii kwa ajili ya muda kumkaribisha mtumishi kwa ajili ya kuendelea na semina yetu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanayo amani jioni ya leo? Wangapi wanaamini kuna jambo Mungu anaenda kulitenda katika maisha yako? Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Leo ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa katika viwanja hivi tuweze kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, lakini pia tuweze kuona Mungu akituhudumia. Usipishane na gari la mshahara, kwa sababu Mungu analo kusudi jema kwa ajili ya maisha yako. Na kuletea ujumbe, na baada ya hapo tutaingia kwenye maombi. Lakini nachotaka nikwambie, hata kama ni mgonjwa, umefika mahali hapa ni mgonjwa, unatamani Mungu akuponye, lakini naomba usiweke imani kwenye kuponywa tu, weka imani katika kusikiliza neno la Mungu, kwa sababu uponyaji uko ndani ya neno. Mwambie jirani yako, uponyaji uko ndani ya neno. Hajaelewa vizuri, mwambie uponyaji uko ndani ya neno la Mungu. Neno la Mungu ndio limebeba kila kitu. Kwa hiyo ukisikia neno la Mungu ukaliamini, uwe na uhakika utapokea. Sema amen. Hebu naomba ufungue Biblia yako kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura ile ya 8 ule mstari wa 40 mpaka 42, alafu nitaruka nitasoma 49 mpaka 56. Luka sura ya 8 mstari wa 40 mpaka 42, alafu nitaruka kwenda 49 mpaka 56. Nami ninasoma ujumbe huu wa neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote. Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi. Akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee. Umri wake apata miaka 12. Na alipokuwa akienda, makutano walimsonga. Ninaruka ule mstari wa 49. Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Alipofika nyumbani, hakuacha mtu kuingia pamoja naye ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye. Na watu wote waliokuwa wakilia na kumwombelezea, akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono, akapaza sauti akisema, kijana, inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama, akaamuru apewe chakula. Wazazi wake wakastaajabu sana, Lakini akawakataza wasimwambie mtu lililotukia. Funika macho yako niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunalihimidi jina lako na kulitukuza jina lako na kuliinua jina lako katikati ya mji huu. Baba, tunakamata anga lote na nchi yote ipate kusikia neno lako, neno lako la uzima. Baba, tunakusihi e Bwana, tazama watoto wako na wale walio mbali wanaoisikia sauti hii e Bwana. Neno lako likapite kama upanga, neno lako likapite kama moto ulao, katika jina la Yesu Kristo. Nami ninasimama nikienda kinyume na nguvu zote za yule adui katika jina la Yesu Kristo. Ninanyamazisha kimya kila ufalme na kila mamlaka katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu na uwezo na mamlaka, kinyume na kila mipango ya kuzimu. Bali ninaikamata ardhi ya mahali hapa isikie neno la Bwana, anga la mahali hapa lisikie neno la Bwana, kila nafsi iliyoko mahali hapa iliyoumbwa na Bwana isikie neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ninakamata hewa ya mahali hapa isikie neno la Bwana katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, achilia nguvu yako na uweza wako mahali hapa, kinyume na kila adui aliyesimama kinyume na mpango wako, tunamsambaratisha katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu na kwa uweza na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kushukuru, na watu wote tuseme amen. Sema amen. Hebu tikisa mkono wako, tikisa, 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 tikisa. Sema power. Sema tena power. Alafu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele na nderemo na vifijo. Sijasikia vigelegele vya kina mama. Wakina mama walio majasiri, wakina mama walio na imani, wakina mama wanaojua kilichowaleta katika viwanja hivi. Piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sema amen. Tikisa jirani yako, mwambie changamka wewe, kumekucha. Mwambie changamka, kumekucha. Haleluya. Sema power. Hizi ni habari za mtu mmoja ambaye Biblia inasema anaitwa Yairo. Ni wakati ambapo Bwana Yesu, Biblia inasema ni wakati ambapo alikuwa ameenda kwa Wagerasi, na alipoenda kwa Wagerasi alikutana na mtu mmoja ambaye alikuwa anaishi makaburini, havai nguo na alikuwa analala makaburini. Biblia inasema alipokutana na Yesu, maana huyu mtu alikuwa yoyote anayekatiza kwenye maeneo hayo alikuwa anampiga mawe. Alikuwa ni mtu hatari, alikuwa ni mtu ameshindikana, na alikuwa anafungwa na pingu anazikata, anafungwa na minyororo anakata. Alikuwa sio mtu wa kawaida. Lakini alipokutana na Yesu alisalimisha amri, maana alipomwona Yesu alianguka akasema, tuna nini nawe ewe Yesu mwana wa Mungu aliye hai? Haleluya! Baada ya kumponya yule mtu, alipoponywa akavalishwa nguo, akili zake zikarudi sawasawa, akataka aende na Yesu. Akamwambia, Bwana Yesu, naomba niende na wewe mahali popote uendapo. Yesu akamwambia, hapana, nenda nyumbani kwenu ukawahubirie na kuwaeleza juu ya habari ya yale Mungu aliyokutendea. Na yule mtu akatoka pale akaanza kuwa mhubiri. Kumbe alikuwa amefungwa, lakini ndani yake alikuwa na utumishi, ndani yake alikuwa ni mhubiri mkubwa. Walimfunga ili asiseme neno la Mungu katika maisha yake, lakini alipofunguliwa aliingia kila mahali akihubiri habari za Yesu, na alibadilisha ule mji. Ingawa kutoka pale ndio tunaelezwa habari za mtu mmoja ambaye alikuwa ni mkuu wa sinagogi anaitwa Yairo. Yairo akasikia habari za Yesu ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa ameshindikana, anaishi na kulala makaburini, sio kitu cha kawaida. Ameponywa, amekuwa mzima, na leo anahubiri Injili. Wakasema hii sio kawaida. Yairo akasema, niliyokuwa nayasikia kwa watu mbalimbali juu ya habari ya huyu Yesu, leo nimesikia ya kwamba alikuwa akiponya, ameponya waliokufa wamekuwa hai, aliwaponya waliokuwa walemavu wamekuwa wazima, aliwasaidia watu mbalimbali waliokuwa wakoma walipona. Akasema huyu mtu inawezekana akawa msaada, maana ndani ya nyumba yake binti yake wa pekee mwenye miaka 12 Anaumwa karibu ya kufa. Mwambie jirani yako binti wa pekee. Hajaelewa vizuri, mwambie binti wa pekee. Sijasikia sauti yako, mwambie binti wa pekee. Maana yake ni nini? Yairo hakufanikiwa kupata watoto zaidi ya huyo binti mmoja. Alikuwa na mke, lakini mke wake hakupata watoto. Hatujui, Biblia haielezi changamoto alizokutana nazo huyu mwanamke, lakini inawezekana huyu mwanamke alitamani na yawe na watoto wengi, lakini akajikuta hapati watoto, na aliyempata ni huyu binti mmoja tu, na yeye amefika miaka 12, wakati anafurahia angalau Mungu amenipa binti mmoja, na yeye tayari anaumwa kiasi cha kufa. Mwambie jirani yako, sijui unajiweka kwenye hiyo nafasi uelewe. Yaani binti yako ndio huyo huyo na ulimpata kwa shida, alafu leo amefika miaka 12 anaumwa, unaona kabisa huyu naye anaondoka, nitabaki peke yangu, sina mtoto. Unafikiri alikuwa anahangaika kiasi gani? Alikuwa na maumivu ndani ya moyo wake kiasi gani kuona mtoto wake wa pekee aliye naye wa pekee, hana mwingine wala hatarajii kupata mwingine, leo anamuona anaumwa karibu ya kufa, alafu ni kiongozi wa sinagogi. Na wakati ule watu wa sinagogi walikuwa wanaambiwa wazi, msifuatane na Yesu wala msimwamini huyo Yesu, na kama ukivyoonekana umemwamini unatengwa na sinagogi. Ndivyo ilivyokuwa. Lakini huyu mtu alipoona hatari alionayo binti yake, ina maana alikuwa anajua ukweli, hata kama alikuwa ni kiongozi kwenye sinagogi na wengine walioenda huko aliwasimamisha na kuwatenga, lakini alikuwa anajua ukweli ya kwamba Yesu ni mponyaji, Yesu anafufua, Yesu anauweza.
Haleluya! Sema amen. Hebu piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sema amen.
Sio kwamba ukisikia mtu anapinga, anapinga kwa sababu hajui ukweli. Wengine wanajua ukweli na anapinga kuchafua kwa sababu ya imani. Mwambie jirani yako, hapo vipi hapo mwanangu? Mwangalie usoni, mwambie vipi hapo mwanangu. Haleluya! Niseme nisiseme? Nilonge nisilonge? Hebu piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sasa angalia mtihani aliyokuwa nao na nafasi alionao ya uongozi. Anafanyaje? Maana akitoka akimfuata Yesu anahatarisha nafasi yake. Lakini Yairo akasema potelea pote, kama ni hiyo nafasi chukueni, lakini leo ninaenda kwa Yesu na nitaanguka mbele yake mpaka nihakikishe binti yangu ameponywa. Akaanguka akamwambia Bwana Yesu, naomba unisaidie twende nyumbani kwangu, binti yangu wa pekee mwenye miaka 12 anaumwa karibu ya kufa, twende, ninaamini ukienda ukimwombea atapona. Na Yesu hakukataa, akamwambia twende. Wakaondoka ule msafara sasa, wanaelekea nyumbani kwa nani? Kwa Yairo. Wakaende kumponya binti yake. Wakiwa njiani ndio wanakutana na yule mama ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Anateseka, anatokwa na damu. Na kwa wakati ule ilikuwa mtu anayetokwa na damu alikuwa anatengwa, anaambiwa ni najis, haruhusiwi kugusana na watu, anatengwa kabisa, hata chakula chake ukimgusa na wewe unakuwa najis, lazima ujitakase kwa muda wa siku 7. Huyu naye akawa amekaa amehangaika. Biblia inasema amegharimiwa vingi kwa matibabu kwa sababu ya ugonjwa alionao. Nisikilize ndugu yangu, ukiwa mzima mshukuru Mungu, lakini ukiwa unaumwa, hata ukiambiwa mavi ni dawa utayala tu. Nakwambia ukweli, kuna wakati fulani watu wakaambiwa, jamani, ule mkojo wa asubuhi ukiuwai ule ni dawa, wacha watu wanywe mikojo yao. Mwangalie usoni jirani yako, mwambie hujanywa mkojo wewe. Mwangalie usoni, mwambie hujanywa mkojo wewe. Hebu mshangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Mimi nataka nikwambie, ukiwa mzima mshukuru Mungu, lakini ukiwa unaumwa, chochote unachoambiwa, ili mradi unagombania uhai wako, uko tayari. Yaani mtu hata ukiambia bwana, ukishajisaidia ile ncha ya mavi kata inaponya, watu wanakula tu. Mwambie jirani yako, upo hapo?
Mtikise kidogo, hajaelewa, mwambie upo hapo. Haleluya! Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele, sema amen. Nataka mwanangu apone, nataka mwanangu apone. Hakuna mwanadamu ambaye amezaa mtoto wake aone anaharibika akafurahi. Hakuna mwanadamu aliyezaa mtoto wake akasema atakuwa kahaba. Kila mmoja aliyezaa mtoto wake anasema huyo atakuwa msaada katika maisha yangu. Sema amen. Ndio maana ukiona mtoto wa mwenzako ameharibikiwa, muombee. Usianze kumnyoshea vidole na kusema mitoto ya siku hizi, yaani yule mama naye kashindwa kulea. Yakikukuta utajua. Hakuna mtu yoyote yule, hata awe mwovu. Mimi nimeshuhudia hata walevi, yaani anakunywa, lakini akimuona mtoto wake anakunywa atampiga karibu ya kuua. Nakwambia ukweli. Yeye anavuta sigara, lakini hataki watoto wake wavute sigara. Yeye mwenyewe ni mzinzi wa kutupa, lakini wale yake wakukute na binti yake. Halo? Wangapi wananielewa? Kama unanielewa punga mkono wako juu namna hii. Hakuna anayezaa mtoto wake akatamani kwamba mtoto wake aharibikiwe. Kila mmoja anataka mtoto wake wa mfano, hata kama yeye hafanani. Na hakuna mtu asiyekuwa na tumaini kwenye watoto wake. Kila mmoja anatumaini kwamba siku moja hao watoto watakuwa ndio watakaonisaidia, hata nikizeeka hao watoto wangu ndio watakaonisaidia. Kila mtu analo hilo tumaini. Yaani wewe kama huna basi utakuwa mwanga wewe. Mwangalie usoni jirani yako, mwambie au ndio wewe mwenzangu huna hayo matumaini. Yaani unazaa kama kuku, huna habari kwamba watakuja kukusaidia siku moja. Ndio maana Yairo alikuwa na uchungu juu ya binti yake. Alikuwa tayari kupoteza kila kitu kwa sababu ya kugombania uhai wa mtoto wake. Na ndio maana Yairo akaanguka mbele ya watu, akamwambia nataka twende. Sasa wakiwa njiani ndio wamekutana na yule mama. Yule mama naye akapata ufunuo kwa sababu alishasikia habari za Yesu, imani imezaliwa ndani yake. Akasema mimi sihitaji kwenda mbele za watu, maana mimi nikionekana watanipiga mawe. Yairo hakuogopa mawe, yule mama aliogopa mawe. Akasema nitagusa tu upindo wa vazi lake, nikigusa nitapona. Na kweli akafanya kile anachoamini. Alipogusa upindo wa vazi akapona. Saa hiyo hiyo chemchemi ya damu ikakauka. Sema amen. Na huyu alidandia msafara usiokuwa wa kwake. Yesu alikuwa haendi kwake. Yesu alikuwa anaenda kwa Yairo, msafara ulikuwa unaenda kwa Yairo, lakini yeye akadandia ule msafara na akapokea uponyaji. Mwambie jirani yako, dandia muujiza wewe. Mtikise kidogo, hajaelewa, mwambie dandia muujiza wewe. Haleluya! Wangapi wanasema leo ni zamu yangu? Kama unaamini piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sema amen. Sema power. Sasa baada ya kumponya, angalia shetani anachokifanya. Kwa sababu yeye ndo alikuwa anazuia mke wa Yairo asipate watoto. Na kama kuna wachawi walikuwa wamemkalia vibaya, walishamfunga mke wake asipate watoto. Kwa hiyo alipata huyo mmoja, na huyo mmoja naye wamemrudia, wanataka wamuue. Sasa wamesikia Yesu anakuja na wanajua habari ya Yesu. Wanajua Yesu Kristo akija lazima atapona, na kwa sababu hawataki apone, wanataka afe, wakammalizia. Mwambie jirani yako, wakammalizia. Kwa hiyo kabla Yesu hajafika hawakutaka hata aingie kwenye lile eneo, kwa sababu Yesu Kristo alikuwa akiingia mahali lazima vitu viharibike, lazima kuna vitu vinaharibika vya kichawi, vya waganga. Ndio maana hata tunapohubiri hapa sio kila mtu anafurahia, wengine roho zinawauma, maana vitu vyao vinaharibika. Ala, niseme nisiseme, nilonge nisilonge, sema power. Nilikuwa sehemu moja Mpwapwa anahubiri, baadaye nimeondoka huku nyuma, mchawi mmoja akiwa anaruka na vyombo vyake akaanguka, wakamdaka mtaani huko. Sasa wamemshika, wanamuuliza, wewe si mchawi, imekuwaje siku zote unatumia usafiri wako, leo umeanguka hapa barabarani, nini kimetokea? Akasema, si yule mtu mweupe alikuja kuhubiri hapa, Mimi nakuja kupata taarifa baadaye. Yule mtu mweupe alikuja, alikuwa anahubiri hapa, ndio aliharibu vifaa vyangu, aliharibu vifaa vyangu. Kwa hiyo nilikuwa kwenye matengenezo, leo ndio nilikuwa kwenye testi kwamba vinaruka. Matokeo yake ndo haya sasa. Haleluya! Kumbe mimi nahubiri hapo, ndege za watu zinaharibika huko. Tumepewa uwezo na mamlaka, tumepewa uwezo na mamlaka. Sema uwezo na mamlaka, sema uwezo na mamlaka. Vitu vikaharibika, anajaribu kupanda, akadondoka, kaibika. Mwambie jirani yako upo hapo. Mwangalie usoni, mwambie upo hapo. Haleluya! Sasa wameharibu kila kitu, hawakutaka hata akanyage kwenye ule mtaa. Lakini Yesu alijua nini kinachoendelea. Saa hiyo hiyo mtu wa nyumbani kwake anakuja wakiwa kwenye msafara sasa wanaenda. Kumbuka saa hiyo Yairo ana imani isiyokuwa ya kawaida. Imani yake inaamini Yesu akienda nyumbani binti yangu atapona. Ndio imani aliyokuwa nayo, na hakuna mtu aliyekuwa anaweza kumuondolea hiyo imani. Hakuna mtu aliyeweza kuiondoa hiyo imani. Alikuwa tayari kwa lolote. Angalia shetani alichoamua kuinua. Akaja mtu katikati kabla hawajafika. Yairo mkuu, usiende, usimsumbue mwalimu, binti yako ameshakufa. Binti yako amekufa. Wengine wakaanza kulia, wengine wanaanza kumbembeleza, tulia. Yesu aliposikia akamwambia, usiingiwe na hofu, amini tu atapona. Sema amen. Sasa unajua walichokuwa wanamuingizia nini? Hofu ni adui wa imani. Mwambie jirani yako, hofu ni adui wa imani. Hajaelewa vizuri, mwambie kwa sauti, hofu ni adui wa imani. Yaani hofu ni kinyume cha imani. Mtu yote ukishamuona ana hofu, manake haamini kama Mungu anaweza akamsaidia. Walimuingizia hofu ili kuondoa ile imani aliyokuwa nayo, kwa sababu kama ni habari za Yesu alishasikia hata kufufua anafufua. Kwa hiyo hata angesikia ya kwamba Bwana mwanao amekufa, angesema atafufuka tu, twende Bwana Yesu. Lakini lengo ni kuua imani aliyokuwa nayo. Ndio maana leo ukiwa unaumwa, kuna watu watakutia moyo, watakuelekeza kumfuata Yesu na kupokea uponyaji, lakini kuna wengine watakukatisha tamaa na kukuingizia hofu. Yaani wako watu wa namna hiyo, kazi yao wanamsaidia shetani. Utasikia anakuja anasema, hey, we ugonjwa kama huu, nina ndugu yangu alikuwa anaumwa hivi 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 hivi, alikuwa anaenda kwenye maombi, anaenda wapi, kafa, tumezika. Ugonjwa uponi. Wangapi wameshaambiwa hivyo? Wangapi wameshakutana na watu wa namna hiyo? Yaani mtu anakuja badala ya kukutia moyo anakutangazia kifo. Na wewe hofu inaingia, nasema kweli jamani. Kwa hiyo hata ukienda popote unaombewa, lakini unasema nasikia hata waliokuwa wanaumwa waliombewa sana lakini wamekufa, na mimi nitakufa. Kuna watu leo wanakufa kwa sababu ya hofu, si kwa sababu ya ugonjwa. Mwambie jirani yako, unaelewa hilo somo? Mtikise kidogo, hajaelewa, mwambie unaelewa hilo somo. Yaani wewe nakwambia kuna mtu ana afya nzuri kabisa hapa na anaendelea na maisha yake, lakini ndani ana ugonjwa wa ukimwi. Sasa nenda kamwambie apimwe, aambiwe mama una ngoma. Una ngoma. Jambo la kwanza atakaloliona, anaona makaburi, anawaza kufa tu. Sababu wote waliokuwa wanaumwa ugonjwa huu hakuna aliyepona. Ukishamwambia namna hiyo, wakati alikuwa hajui, alikuwa yuko fresh, alikuwa na afya yake, lakini akishaambiwa namna hiyo, pamoja na ushauri na saha, wiki haiishi, kachonga namna hii, masikio na overtake kichwa. Wangapi mmeona hao? Wangapi mmeona watu wa namna hiyo? Alikuwa mzima, lakini baada ya kusikia tu habari, hofu inammaliza mpaka anapauka, anatoka unga. Na alikuwa yuko fresh tu, akipaka boda inakubali, Lotion inakubali. Sasa hivi inagoma, yani ngozi inatoa vumbi. Mwambie jirani yako hofu mbaya. Mtikise kidogo, hajaelewa, mwambie hofu inaua. Mwangalie usoni, mwambie hofu inaua. Sasa wakataka wamwingizie Yairo hofu, lakini Yesu akajua akamwambia, usiogope, usiwe na hofu, amini tu na mwanao atapona. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Leo tunakataa watu wote wanaokutia hofu, wote wanaokuletea hofu, kataa. Wewe amini tu, utapona. Wangapi wanaamini hilo? Kama unaamini, punga mkono wako juu namna hii, sema nitaamini tu mpaka kieleweke. Pambana kwenye ulimwengu wa roho mpaka kieleweke. Pambana na maombi mpaka kieleweke. Kama kuna wachawi wamekamia kuharibu muda kwako, kuua, pambana mpaka hiyo mauti kuachie. Sema amen. Na nyie hamjajua siri za wachawi. Wachawi wanatafuta nafsi yako. Wakishaipata nafsi yako, wanachokifanya, inachukuliwa ile nafsi yako katika ulimwengu wa roho, inauawa. Wakishaiua wanaivika sanda, wanafanya ibada ya mazishi kwenye ulimwengu wa roho, wanafanya kila kitu kinachofanyika, mpaka wasia, mpaka kugawa mali wanafanya kwenye ulimwengu wa roho. Wewe uko nyumbani umelala, unakoroma, huku watu wanakufanyia ibada ya kifo kwenye nafsi yako. Wangapi wanaelewa nafsi? Nishaonaga zile filamu za Kinigeria, unaona mtu anatoka kwenye mwili wake alafu mwili unabaki, ile ndio nafsi. Sasa ile inatolewa ile, ikishachukuliwa ile, ndio wale watu wengine mnakuta amelala kitandani, unamwamsha asubuhi amke, hata upige hata umwagie maji haamki, ujue nafsi yake haipo. Wengine wanafundishwa uchawi, wamechelewa kurudi. Mwambie jirani yako wamechelewa kurudi. Haleluya! Akichelewa kurudi anakuwa kama gogo, hata ufinye hasikii, maana nafsi haipo. Wangapi wamenielewa hapo? Wangapi wananielewa hapo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya! Sasa hawa watu wakishafanya namna hiyo, wanajua fika baada ya muda kifo kinakukuta. Wanakungojea tu kwamba sasa tumemaliza kazi, kile tulichokifanya kwenye ulimwengu wa roho kitatokea katika ulimwengu wa mwili. Wanasubiria. Lakini kama una Yesu utaanza kuonyeshwa hata kwa ndoto, hata kwa njia yoyote, au kuna mtu ataonyeshwa na wataingia kwenye maombi, wanasambaratisha huko huko, hakuna kitu kitakachotokea. Wanashangaa, wanasubiri ufe, haufi, unadunda na wanakufa wao. Maana Biblia inasema shimo walilochimba watatumbukia wenyewe. Sema shimo walilochimba watatumbukia wenyewe. Sijasikia, sema shimo walilochimba watatumbukia wenyewe. Alafu piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Alafu tikisa mkono wako, tikisa, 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 sema power. Sasa hapa kuna maiti hai, yaani wanatembea, wamevaa nguo, wanapaka poda, amevaa na mchuchumio, lakini maiti hai. Kwenye ulimwengu wa roho washakuua, na saa zote unahisi kufa, saa zote unaona sijui kama nitaishi, yaani mimi maisha yangu sidhani kama nitaishi, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho tayari walishakuma. Kwa hiyo Yairo anaambiwa binti yako ameshakufa. Yesu anamwambia amini tu, mwanao lazima atakuwa mzima leo, watajua ya kwamba yuko Mungu. Mwambie jirani yako watajua yuko Mungu. Hajaelewa vizuri, mwambie watajua yuko Mungu. Wewe mwanadamu huwezi kupambana nao, lakini yuko anayeweza kupambana nao, na huyo sio mwingine, ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huyo ndio kiboko yao. Sema amen. Sasa angalia, Yesu ameenda, anafika nyumbani kwa Yairo, ni vurugu. Mwambie jirani yako ni vurugu. Yaani kuna watu walikuwa wanaomboleza, wanalia, wanapiga na filimbi, wanalia, wanaomboleza. Maana siku hizi nayo hiyo nasikia imeingia Tanzania. Kuna grupu la watu wanaitwa waombolezaji. Hao ukifiwa, yani watu kwa sababu msiba uchangamke, watu walie. Na siku hizi watu wastaarabu kidogo, hata kulia kwao anafutafuta tu machozi, tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu. Hawatoi hata sauti kama zamani.
Sasa hicho kikundi hicho mwanangu, kisha kikopi unakilipa hela, kikija hapo kinaanzisha maombolezo ya aina yake. Wanalia, wanabinuka, wanagaragara, jamani, basi baba usilie sana, wanalipwa hela. Mwambie jirani yako mambo yamebadilika. Mwangalie usoni, mwambie mambo yamebadilika. Yaani watu wana ubosi mpaka kwenye msiba hawataki kulia, wanatafuta watu wa kuwasaidia kulia. Sasa hawa jamaa wamekaa pale wanalia, ni vurugu kwenye msiba, vurugu zinaendelea. Yesu anaingia na msafara wake, na alichofanya Yesu akatangaza, akawaambia msilie, mtoto hajafa, amelala tu. Mtoto hajafa, amelala tu. Biblia inasema wakaangua kicheko kikuu. Sasa mimi naomba nikuulize swali, hivi kweli kwenye msiba unalia kwa uchungu, mtoto amefariki, ni ndugu yako amefariki, alafu eti mtu anakuambia hajafa amelala tu, alafu saa hiyo hiyo eti unacheka kicheko cha kugaragara chini, kinatoka wapi? Hebu muulize jirani yako, unaweza kucheka kweli? Uko kwenye msiba unalia, unaomboleza kwa ajili ya mtu, alafu mtu anakuja anakuambia hajafa huyo amelala, alafu saa hiyo hiyo unaangua kicheko. Inawezekana kweli? Hii inaonyesha ya kwamba hata waliokuwepo kwenye msiba walikuwa wanalia fiksi, hawakuwa na kilio cha kweli. Ndio maana leo kwenye misiba usifikiri kila anayelia analia kwa ajili ya marehemu, wengine wana yao. Ndio maana kama unafikiri nakutania, angalia wanaokuja kukupa pole ndoa yako ikifa, ukiwa umeachika, wanakuja, pole mwenzangu, jitie moyo, sio wewe peke yako, tuko pamoja, tutasaidiana. Sasa rudi huko nyuma usikilize wanayoongea, sema tutaona sisi. Alikuwa anaringa na majera yale alikuwa anavaa manguo ya bei mbaya, tutaona. Wale wale waliokuja wanakufariji na machozi yanawatoka, kumbe hamna fix tu. Mwambie jirani yako, au ndio wewe? Mwangalie usoni, mwambie au ndio wewe mwenzangu. Ukiona naangalia chini ujue ndio wale wale. Hao hao. Yaani kuna watu msiba wako kwao ni sherehe. Yaani wao ukipatwa na matatizo wao wanafurahia. Watakuja mbele yako na kwambia pole mwaya, pole shosti, pole, Mungu yupo atakutia nguvu. Wakitoka tu hapo nje. Siku moja hivyo hivyo tena, mke wa bosi mmoja hivi, watu wamelia huko ndani, nakwambia wameingia wamegaragara, wametoka tu wamejitenga pembeni. Hey, atalijua jiji. Alikuwa anatutambia na mawaksi ya bei mbaya na nini, tuone sasa kiko wapi. Wale wale waliokuwa wanalia ndani, sio kila anayekuja kufariji. Wengine wanakufariji kwa nje, ndani wanakucheka, ndani ni sherehe, wanafurahia mabaya yako, wanafurahi wakiona watoto wako wameharibika, wanafurahi wakiona maisha yako yameharibika. Leo Bwana aingilie kati. Sema amen. Hebu tikisa mkono wako, tikisa, tikisa, sema power. Hao ndio wanadamu bwana. Saa hiyo wakaanza kucheka, wakacheka na kudhihaki, wakadhihaki. Yesu alipoingia, na wengine ndio wamekaa kule kabisa, wamezunguka jeneza la marehemu, wamekaa pale, unafikiri ni watu wenye huzuni kweli. Yesu alipoingia, ambia toka nje, toka. Katoa wote, kabaki na baba yake na mama yake. Akamwombea yule kijana, binti inuka. Ngoma ikainuka, reti ikafungua macho. Hebu piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sema amefufuka. Sasa sipati picha wakati marehemu anatolewa nje, wengine walikuwa na hali gani? Saizi tu ukiaga maiti unazimia, kuaga tu mpaka unabebwa unaenda kupepewa. Haya, kaamka sasa, ndo unamuona anatoka, jamani, habari za saizi. Utakuwa na hali gani wewe? Hebu angalia usoni jirani yako, mbele, utakuwa na hali gani wewe ulivyokuwa muoga na marehemu wewe?
Sipati picha wakati anatoka nje, wakati wao wanacheka, alafu anashangaa marehemu huyu hapa. Nafikiri kuna watu walitoka spidi sio kuwa ya kawaida. Waliomloga wakasema hataamka, huyu tushamaliza kazi. Wanashangaa ngoma imeinuka hiyo, inatoka nje inapungia mkono, jamani niko hai. Wachawi wote walikula kona. Sema amen. Mwangalie usoni jirani yako, mwambie umenuna nini? Au nawe mchawi? Mwangalie usoni, mwambie umenuna nini? Tunakuona umekasirika nini? Kwa sababu wanaitwa wachawi. Unakasirika nini? Kinachokununia nini ndani? Nje unacheka, ndani umenuna. Wametusema vibaya, wametukamia hivi. Tunawakamia kwa sababu mnaharibu maisha ya watu. Sema amen. Sema amen. Piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Saa hiyo hiyo jamaa akanyanyuka akawa mzima. Na mimi nakwambia siku nitakapofufua lazima nifanye kituko. Wale wanaongoja ngoja uji wa marehemu ule, lazima mvunjike miguu siku hiyo. Mara kishafufuka na ngoja wakati mmeshikilia mabakuli ya uji ndio namwambia marehemu tutoke, alafu mwambie haleluya. Haleluya. Hebu piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sema pa! Wakashangaa waliokuwa wanadhihaki, wakashangaa aliyekufa yuko mzima. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ni uzima. Sema Yesu ni uzima. Sema Yesu ni uzima. Sema tena Yesu ni uzima. Kuna watu leo wanapita na vilio. Ndoa zimekufa, uchumi umekufa, biashara imekufa, afya na yenyewe ndiyo pepea pepea, hati hati, tia maji tia maji. Leo kesho anajua. Mwambie jirani yako haufi kwa jina la Yesu. Mwambie Yesu atagusa maisha yako leo. Wangapi wanasema Yesu aguse maisha yangu leo? Wangapi wanasema Yesu aguse maisha yangu leo? Kama unataka Yesu aguse maisha yako leo, piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sema power! Mtu asikutie hofu, swala la imani kutetea maisha yako. Nakwambia ukweli. Saa ingine wanaokuambia usiende kwenye huo mkutano, unajua kumbe mchawi mwenyewe ndio huyo huyo kabisa. Nakwambia hivi, una habari wanaokuloga ndio hao hao wanajua usije ukahangaika ukapona asubuhi na mapema. Huyu jamani, habari za hapa mji huu umenishinda nini? Yaani wamenikaba usiku jamani, na mimi pia sasa, yaani wameshindikana. Kumbe ndio alikuwa anakukaba ili usimgundue. Hata ukasikia ni fulani wasema haiwezekani, hata Yesu siku hiyo alikabwa. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa ninachosema? Piga makofi, shangwe na vigelegele. Na huyo huyo ndiye anayekwambia twende nikupeleke kwa fundi. Namjua fundi mmoja, twende bwana, haiwezekani. Wewe unafikiri unaenda kusaidiwa, kumbe mganga na yule lao moja. Mwambie jirani yako unalo hilo. Mwangalie usoni, mwambie unalo hilo. Kama unafikiri unapona kwa sababu hiyo, wengine ndio za katika wachawi niliowahi kuwakamata wengi, viongozi wao walikuwa ni waganga kienyeji, ndio wenyewe. Kwa wale wanaloga, yeye anaponya, wanajuana wenyewe namna wanavyokatiana. Mwambie jirani yako hapo vipi mwanangu? Mtikise kidogo, hajaelewa, mwambie hapo vipi mwanangu? Ndio maana tumeleta mkutano hapa. Mauti yoyote iliyoandaliwa juu yako leo inaondoka. Wewe unayo wasiwasi kwamba unaenda kufa, hautakufa kwa jina la Yesu. Ndoa yako iliyokufa inaenda kuwa hai. Usichana uliokufa unaenda kuwa hai. Biashara yako iliyokufa inaenda kuwa hai. Wangapi wanaamini linaenda kuwa hai? Kama unaamini piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Alafu tikisa mkono wako, tikisa tikisa, sema power. Simama juu, ngoma imetoka hiyo. Wako ni kwa sababu ya kile ulichobeba.
Na hata huyu mama wa Yairo waliokuwa wanazuia asizae, walijua kabisa hilo tumbo limeandaliwa na Mungu kuzaa watoto wakuu, kuzaa watumishi wa Mungu. Walijua hilo tumbo linaenda kuzaa mtoto asiyekuwa wa kawaida. Ndio maana walikuwa wanampiga vita. Kuna watu wamefungwa matumbo yao leo hawazai, si kwa sababu Mungu hapendi, wamefunga kwa sababu wanajua hilo tumbo linaenda kubeba kitu cha ajabu. Sema amen. Wangapi wananielewa? Wewe unashangaa tu kila ukibeba mimba, mimba inatoka, watoto wanakufa. Haukila wengine mpaka wamefika watoto 7, kila unayezaa anakufa. Wewe unafikiri ni kitu cha kawaida? Ni vita ya uzao wako. Hawataki waone mtoto amezaliwa na hilo tumbo. Sasa kuna matumbo yametengwa na Mungu. Yametengwa na Mungu. Kama unafikiri natania, kaangalie wote waliozaa watumishi na watu wakubwa, matumbo yao yalipigwa vita. Nenda kwa Yohana walimpiga vita. Nenda kwa Samueli walipiga vita. Lakini Mungu amekusudia, alizaliwa. Yes. Funika macho yako. Funika macho yako. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Ziko mahali hapa. Haijalishi njia unazopitia, mateso unayoyapitia, yuko mahali hapa. Yuko mahali hapa na anakwenda kukutetea. Lakini muujiza wa kwanza ni kuamini. Huo ndio muujiza mkubwa kuliko yote, kuamini. Wewe ambaye unamhitaji Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umpe Yesu Kristo maisha yako leo. Nyosha mkono wako juu, niombe pamoja na wewe. Wewe unayemhitaji Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haijalishi umeteseka kiasi gani, haijalishi tunajua una dini yako nzuri, lakini dini isiyokuwa na imani ni zero. Nyosha mikono yako juu. Unayemhitaji Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nyosha mkono wako juu mahali ulipo. Wewe ulioko karibu na aliyenyosha mkono, mshike mkono wake huo aliyenyosha, mshike tu kwa upendo. Sisi tuna ubaguzi, lakini Mungu hana ubaguzi. Inawezekana ukamuona ukasema hata huyu naye. Hata mimi kabla sijaokoka watu walikuwa wananisema vibaya, nilikuwa mvuta bangi, nilikuwa muuni tu. Lakini Mungu hana upendeleo. Leo naichapa Injili. Sema amen. Ungenikuta wakati huo ukasema huyu atakuwa mhubiri, ungesema haiwezekani, hafai. Mungu anakuthamini. Wewe ambao umenyosha mkono wako juu, sogea mbele mara moja, niombe kwa ajili yako. Kimbia mara moja, kimbia kwa jina la Yesu. Kimbia! Sindikize wewe uliyemshika mkono, mlete hapa mbele. Mungu anamhitaji. Mungu anahitaji amini. Mungu anahitaji aondoe roho ya hofu iliyoko ndani yake. Hiyo hofu ya kufa haitakusaidia. Mwamini Mungu kwenye maisha yako. Usiku na mchana wanakunuizia kwa masaa yao, wanakaa wanaanza kuita jina lako, wanakutangazia kifo. Alafu leo unaambiwa tengeneza maisha yako, unajivutavuta. Shauri yako. Ndio maana Waswahili wakasema ujanja mwingi mbele giza. Yes. Mimi ndugu zangu wote wamekufa. Mimi niliyemkimbilia Yesu ndiye nimepona. Kwa hiyo mimi wala mauti hainisumbui. Najua dawa yake ni Yesu. Nyosha mikono yako juu mbele za Bwana. Funika macho yako. Sema Bwana Yesu. Maanisha, toa ndani ya moyo wako, uniambie mimi, unamwambia aliyekuumba. Sema Bwana Yesu, nimesimama mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba unisamehe maovu yangu yote niliyoyafanya katika maisha yangu, kila uasi niliyofanya na uovu niliyofanya katika maisha yangu. Leo ninatubu mbele zako, ninaomba unisamehe, unioshe na damu yako, damu yako ya thamani initakase, inioshe, inisafishe. Na leo hii nimekuchagua wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi Wa maisha yangu, tawala moyo wangu, tawala nafsi yangu, tawala maisha yangu, na kuanzia leo futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tamka kwenye kitabu cha uzima. Na kuanzia leo, ewe shetani mlaaniwa, achia nafsi yangu, achia mwili wangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu. Ewe shetani, niachie. Huna mamlaka ya kushikilia nafsi yangu. Leo mimi ni mali ya Yesu. Sema leo mimi ni mali ya Yesu. Tamka kwa nguvu, mimi leo ni mali ya Yesu. Leo ni mali ya Yesu. Tamka tena, leo ni mali ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Funika macho yako, tulia kimya. Katika jina la Yesu. Pisha wapite hapo. Pitia huko. Pisha hapo. Yes. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasimama katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu na kwa moto na nguvu ya Mungu, nikiwainua watoto wako hawa waliosema ndio kwako, e Bwana. Wewe unawajua kuingia kwao na kutoka kwao, na kuanzia sasa nasimama katika ulimwengu wa roho, nakata mawasiliano yote chini ya ardhi, nakata mawasiliano chini ya ardhi, nakata mawasiliano kwenye anga, nakata mawasiliano yote yaliyoshikilia maisha yao, yawachie, yawachie mapepo, majini, mizimu, toka, toka chia, toka chia, toka chia, pigwa na moto, achia nafsi yake, achia mwili wake, kila mahali mlikoshika achia, pigwa na moto, pigwa na moto, moto wateketeze, achia. Na waleta mbele za uso wako. Yote yaliyokusudiwa juu ya maisha yao hayatatimia. Yote yaliyokusudiwa juu ya maisha yao hayatatimia. Nguvu za giza zilizopandikizwa kwenye maisha yao hazitatimia. Kila nguvu iachie maisha yako, kila nguvu iachie maisha yako. Ndio, ndio, ndio. Kuna wengine wamebaki bado. Ndio, ndio, ndio. Hayo yanashinda kuvumilia, hayo yanashinda kuvumilia. Haya, toka, toka, chia, toka, chia, toka, chia, toka, chia, toka, chia. Power of God. Sema asante Yesu. Tamka kwa kumaanisha asante Yesu kwa uponyaji wako. Nimepona. Mimi ni mwana wa Mungu. Kuanzia sasa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo kwa jina la Yesu. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Wewe ambao umempa Yesu Kristo maisha yako, sogea pale. Sogea pale wote. Twende pale mara moja. Changamke chap chap. Tunaenda na muda. Wahudumu naomba andika majina yao tuendelee kuwaombea. Amen. Yes. Yes. Toka. Hautakaa humu. Huyu sio mali yenu, sio mali yenu. Power of Jesus. Simama juu. Simama juu. Kuna watu wametangaziwa mauti. Kuna watu wametangaziwa mauti. Kuna watu wanawaza kufa. Na wengine kila itwapo leo unaota watu waliokufa wanakujia. Kila leo watu waliokufa zamani wanakujia. Yaani wewe huoni watu walio hai, waliokufa tu ndio wanaokutembelea. Kama uko mahali hapa unaona vitu vya namna hiyo, punga mkono wako juu namna hiyo. Unaona watu waliokufa wanakujia usiku. Punga mkono wako, kimbia hapa mbele mara moja. Hiyo ni roho ya mauti. Kimbia hapa mbele mara moja. Kimbia hapa mbele mara moja. Kuna wengine kila ukilala unaota makaburi, unaona majeneza. Punga mkono wako juu namna hii, unaona majeneza kila wakati. Kimbia hapa mbele mara moja.
Na wengine kila ukikaa unahisi kufa, unasema mimi sidhani kama nitaishi. Kila ukikaa unaona kwamba utakufa. Kimbia hapa mbele mara moja. Na wale ambao ndoa imekufa, kila ukibeba mimba zinatoka, kila ukibeba mimba watoto wanakufa, wengine wanafia tumboni. Sogea hapa. Na wengine kila unachofanya hakiendi. Yaani wenzio watafuga, wewe ukifuga kesho asubuhi ukija kuku wote wamekufa. Yaani hakuna biashara unaoshika ikafanikiwa. Na hata mtu akikuweka kwenye biashara yake lazima ife. Sogea hapa mbele mara moja.
Kumaanisha kutoka ndani, sema ee Bwana Yesu, nimesikia neno lako, umetamka kupitia kinywa cha mtumishi
Bwana Yesu, nimesikia neno lako, umetamka kupitia kinywa cha mtumishi
ya kwamba ndani yako mauti haiwezi kusimama.
ya kwamba ndani yako mauti haiwezi kusimama.
Nami ninajua nimetembea kwenye wingu la mauti kwa njia ya ndoto, kwenye biashara, kwenye uzao na kila eneo.
Nami ninajua nimetembea kwenye wingu la mauti kwa njia ya ndoto, kwenye biashara, kwenye uzao na kila eneo.
Jioni ya leo, mauti uliyejificha kwenye maisha yangu, ninakuamuru katika jina la Yesu, niachie.
Jioni ya leo, mauti uliyojificha kwenye maisha yangu, ninakuamuru katika jina la Yesu, niachie.
Damu ya Yesu ya pale Kalvari imenilipia.
Damu ya Yesu ya pale Kalvari imenilipia.
Wewe mauti hauna uhalali juu ya maisha yangu.
Ewe mauti, hauna uhalali juu ya maisha yangu.
Kwa jina la Yesu ninakuamuru, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia mwili wangu, achia roho yangu, achia uzao wangu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ninakuamuru, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia mwili wangu, achia roho yangu, achia uzao wangu, kwa jina la Yesu.
Kila mahali roho ya mauti ulipojificha, pigwa, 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 pigwa.
Kila mahali roho ya mauti ulipojificha, pigwa, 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 pigwa. Ewe mauti, unapigwa, achia maisha yake, achia nafsi yake.
Ewe mauti unapigwa, achia maisha yake. Yes,
Mahali popote nafsi yako ilikofungwa, hiyo mauti mahali popote ilipokaa, ni saa ya kutoka. Kila mahali walipozika nafsi yako, tunaamuru hilo kaburi lipasuke. Pasuka, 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 pasuka. Hilo kaburi lipasuke, hilo kaburi lipasuke, nafsi yako itoke, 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 itoke.
yes,
Tunaita nafsi yako itoke makaburini.
hizo nafsi.
Toka, toka kila mahali walipozika nafsi yako. Ninateketeza kila sanda, kila sanda uliovishwa, sanda uliovishwa, sanda uliovishwa, sanda uliovishwa, tunaiteketeza kwa moto. Hiyo sanda, hiyo sanda waliokuvisha, ibada waliokufanyia, toka adui. Yes. Kuzimu na mauti. Ye watu mliokufa mnarudi makaburini leo, hamtakaa ndani yao. Mauti, roho za makaburini, roho za makaburini, roho za makaburini, roho za makaburini zilizoko ndani ya miili zilizotumwa kuua, toka, toka, rudi makaburini ulikotoka, rudi makaburini ulikotoka, rudi makaburini ulikotoka.
Yes, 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 yes.
Hautakaa humo, hautakaa humo. Ewe roho ya mauti, toka, toka. Kila mizimu ya ukoo inayokufuatilia, haya, kwa heri. Huo mzimu hautakaa humo.
Ndio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Huo mzimu pigwa, pigwa, toka, peleka huko. Nguvu za Mungu zipite kama umeme. Kila roho ya umalkia toka, chomoka haraka. Kila nguvu za giza, wewe ulioko mundani, mauti na kuzimu, sikia, hafi huyu, hafi kwa jina la Yesu. Natangaza uzima ndani yake, natangaza uponyaji ndani yake. Pokea uzima. Mauti na kuzimu, toka ndani yake. Pigwa na moto, achia. Pigwa na moto, achia. Mauti na kuzimu, hautakaa humu. Haya, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Achia mwili wake, achia nafsi yake, achia moyo wake. Pigwa adui aliyeshikilia maisha yake. Mauti na kuzimu, hauna mamlaka juu ya mama huyu. Toka, achia haraka. Pigwa na moto mauti, pigwa. Wachawi, waganga, toka, achia.
Nguvu za makaburini, toka achia. Pigwa na moto, achia. Haya, toka. Hamtakaa humu ndani leo, ni moto. Ni moto ulao. Ni moto ulao. Haya. Chomoka haraka. Pigwa na moto, achia haraka. Nguvu za Mungu zipite ndani yako kama umeme mama.
Ndio. Ndio. Ndio, kwa jina la Yesu.
Toka adui.
Kila mahali mpaka huko nyuma, kila mauti ilipojificha, kila mahali roho ya mauti imejificha, mauti, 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 kwa heri, ni saa ya kuondoka.
Toka mauti. Toka.
Kila mahali roho ya mauti ilipojificha, iwe ni kwenye mikono yako, iwe ni kwenye tumbo la uzazi, kila mahali roho ya mauti ilipojificha, toka wewe adui mauti, toka wewe adui mauti, kwa jina la Yesu nawaachia watu hawa, kwa jina la Yesu unaondoka, toka roho ya mauti.
1, 1, 3. Haya, kwanza. Sima.
Yes.
Power of Jesus.
Yes.
Toka adui. Power of Jesus. Power of Jesus. Toka mauti. Toka achia. Pigwa. Angalia watoto wao. Power of Jesus. Toka. Power of Jesus. Toka achia. Power of God. Toka achia.
Yes.
Power achia. Toka achia haraka.
Ndio.
Haya, mauti ondoka.
Mauti.
Kwa heri.
Kwa heri.
Hiyo mizimu inayokufuatilia ikuachie sasa.
Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Hiyo mizimu iliyoko ndani akutana na moto.
Yes. Ndio.
Haijalishi wana agano gani na wewe. Leo hilo agano linavunjika.
Ndio.
Leo hilo agano linavunjika.
Vunjika. Vunjika.
Power of Jesus.
Power of God.
Nguvu za Mungu zipite ndani yako kama umeme. Power of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Power of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Power of God.
Kwa jina la Yesu.
Power of God.
Kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza toka ndani yako.
Ndio. Toka kwa jina la Yesu.
Pigwa na moto.
Hey. Yes.
Adui wa uzao wa huyu mama.
Yes.
Adui wa uzao wa huyu mama.
Yes.
Mauti na kuzimu. Chukua mtoto huyo.
Toka.
Power of Jesus.
Toka.
Pigwa na moto.
Mauti kwenye matumbo ya uzazi inaondoka.
Achia tumbo la uzazi la huyu mama.
Mauti ya tumbo ya uzazi.
Kila adui anayeharibu watoto wako leo akutane na moto.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Akutane na moto.
Kwa jina la Yesu.
Akutane na moto.
Kwa jina la Yesu.
Pigwa adui.
Kwa jina la Yesu.
Toka chia.
Yes.
Chomoka. Chomoka. Leta huyo mtoto. Leta huyo mtoto.
Ndio.
Baba, katika jina la Yesu namuinua huyu mtoto mbele za uso wako. Ninavunja kila maonevu yanayotumwa kwa huyu mtoto. Ninaharibu kila nguvu za giza, wachawi, waganga, wachawi. Toka ndani ya mtoto huyu. Kuanzia leo natangaza uzima ndani ya huyu mtoto. Hakuna magonjwa, hakuna chochote kitakachomsumbua kuanzia leo. Uwe mzima. Yes. Kwa jina la Yesu.
Yes.
Magonjwa yanayoinuliwa juu ya huyu mtoto ninayeyusha.
Kwa jina la Yeyuka.
Mauti na kuzimu hauna mamlaka. Wote wanaomfuatilia huyu mtoto, iwe ni mizimu ya ukoo, achia.
Yeyuka. Ndio, ndio. Kwa jina la Yesu.
Adui wa uzao wako akutane na moto. Adui wa uzao wako akutane na moto.
Yes.
Pigwa adui popote ulikojificha, popote ulipokaa, pigwa na moto. Toka chini haraka. Mwingine nani? Nguvu za Mungu. Kama nyie hampo hapa, mkae pembeni, msifanye masiara. Nguvu za Mungu zipite ndani yako binti, kuanzia sasa.
Ndio.
Toka haraka, achia.
Kwa jina la Yesu.
Pigwa na moto adui ulioko ndani.
Yes.
Toka chini haraka.
Yes.
Nguvu za Mungu zipite ndani yako binti. Kila wanaoharibu maisha yako waachie.
Yes.
Kila nguvu inayoharibu maisha yako iachie.
Yes.
Kila uchawi unaoharibu maisha yako uachie.
Kwa jina la Yesu.
Achia haraka.
Kila nyoka, ndio.
Pigwa na moto, achia. Toka.
Nyoka wa mauti kwa heri. Nyoka wa mauti kwa heri. Kila nyoka wa mauti kwa jina la Yesu. Yes.
Toka achia.
Kwa jina la Yesu.
Toka achia.
Kwa jina la Yesu.
Pigwa na moto, achia.
Kwa jina la Yesu.
Kila nguvu inayofuatilia maisha yako binti, wanaoharibu maisha yako waachie leo.
Ndio. Ndio.
Ni moto ulao, ni moto ulao.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Pigwa adui ulioko ndani.
Yes. Power of God.
Yes.
Nguvu za Mungu zipite ndani yako kuanzia utosini mpaka kwenye nyayo za miguu yako.
Ndio.
Mapepo, majini, mizimu, toka, achia haraka.
Ndio. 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 Yes.
Pigwa na moto, achia.
Kwa jina la Yesu.
Toka ndani yake.
Kwa jina la Yesu.
Toka ndani yake.
Kwa jina la Yesu.
Kila nguvu za kuzimu zilizoshikilia maisha yako ziachie.
Ndio. Ndio.
Toka, achia haraka.
Kwa damu ya Yesu.
Nguvu za Mungu zipite. Kila adui wa uzao wako akutane na moto. Kila vita iliyoinuliwa juu yako, juu ya watoto wako, leo ninaivunja hiyo vita, ninaiharibu hiyo vita.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Pokea uzima, pokea uzima.
Yes. Yes.
Kila nguvu inayofuatilia huyu mtoto imwachie leo.
Yes. Yes.
Jina la Yesu,
Yes.
uzima uingie kwako na nyumbani kwako. Mungu atembelee kwenye nyumba yako katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu zipite.
Yes.
Adui yoyote atakaye kanyaga nyumbani kwako akutane na moto. Pokea. Nguvu za Mungu zipite ndani ya vijana. Kila uonevu wa adui unaoshikilia akili, unaoshikilia ufahamu, achia, toka.